Mtazamaji wa Tanzania Habari, huu ni mradi wa chanzo cha maji na kituo cha tiba ya maji Butimba, mradi ambao unatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya na Shirika la Maendeleo la Ufaransa. Mradi huu kwa hivi leo unakwenda kuandika historia kipekee ambapo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza itakuwa inazindua mradi wa majaribio. Ama kwa hakika huu ni mradi wa kihistoria, mradi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu na wakazi wa jiji la Mwanza kutokana na kuwepo kwa haja ya upatikanaji wa maji. Mhandisi mshauri wa mradi huu Andrew Mahagenda pamoja na kaimu mkurugenzi mtendaji wa MWAUWASA Neri Msuya wanaelezea mipango ya mradi huu pamoja na uboreshaji wa huduma ya maji safi katika jiji la Mwanza na viunga vyake.
Unafanya aeration kama vile unafanya oxidation. Kwa manganese na iron zitareact na oxygen, then ita precipitate, utaanza kutoa huo uchafu. Baada ya hapo, kutokana na mfumo wa Lake Victoria kumekuwa na hii tunasema magugu maji. Magugu maji huwa akioza uchafu unaenda chini. Kwa sasa hivi tumeintroduce hii system inaitwa powder activated carbon ambayo yenyewe inatoa. Okay. Baada ya hapo sasa, kama Engineer Lupoja alivyosema, maeneo yataenda haya maeneo kama tulivyoainisha katika tenki la Nyamhongolo itasevu Bushishi, Bubuhumula, Nyamhongolo, Ilamba AB, Mtakuja na Gagulwa. Tuna tenki la Buhongwa ambayo litakuwa lita 10,000, lenyewe litasevu Bugayamba, Semba, Kibundumbufu, Hombolo, Isembada, Mwalukila, Nyambahigi, Igwambiti A, B, C, D, Sawa, Kageye, Ihushi, Nyamagana, Kagera, Maliza na Rwanima.
Mradi huu utakaozalisha lita milioni 48 kwa siku utaboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi kwa wakazi wapatao 450,000 katika jiji la Mwanza. Maeneo ya jiji la Mwanza yatakayonufaika na mradi huu moja kwa moja ni Nyegezi, Mikolani, Buhongwa, Rwanima, Fumagila, Sawa, Igoma, Kishiri na Nyamhongolo. Maana yake ni kuwa maji ambayo yalikuwa yameelekezwa katika maeneo haya kutoka mtambo wa Capri Point sasa yatapelekwa katika maeneo mengine. Lakini hata hivyo, ukipiga hesabu unaona kwamba pamoja na ile milioni 90 na hii 48 hapa, mahitaji yetu lita milioni 165, bado kuna upungufu.
Utakuja kufanya majaribio. Niwashukuru wakandarasi Sogea, kampuni ya Sogea, wagombanao ndio wanaopatana, au sio? Siku ile tulitoka hapo wote hatuelewani. Wote hatuelewani. Lakini leo tunacheka wote. Na walianza sasa wakajiwekea ratiba ya kufanya kazi usiku na mchana. Wananchi wetu, haya ndio mambo wanayotaka. Swala la maji Mwanza ni ajenda. Na leo wakipata matumaini kwamba mradi wa Butimba unaanza kutoa maji, ni heshima kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na wananchi wale ukiwauliza leo, mnataka maji au katiba mpya? Wanakwambia maji. Kwa sababu katiba mpya hawajui ni kitabu kikubwa sana au kidogo cha kati, kimeongelea nini wao. Sisi tutajielekeza kushughulika na matatizo na mambo yanayowagusa Watanzania kama haya ambayo Mheshimiwa Rais anafanya. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni kubwa.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna yake ya moyo wake wa dhati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunaingia hapa madarakani, ni vizuri nikalisema hili, kila mmoja anafahamu tulipata tatizo kubwa kama nchi, lakini ukweli ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais Samia anaingia madarakani ndio tulikuwa kwenye harakati za kusaini mkataba huu ili chanzo hiki kianze kujengwa. Lakini mama huyu ikampendeza na kukifahamu kilio hiki, kwa sababu yeye ni moja kati ya watu waliofanya kampeni hapa Mwanza na kwenye uwanja wa pale Nyabulogoya Nyamagana, Aliahidi kwa kinywa chake kuhakikisha Mwanza inapata maji safi na salama, na leo tunakuja hapa kushuhudia kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una testi mtambo, unawasha pampu ya kwanza kusukuma maji, na masaa machache nimeambiwa kama walivyosema watu wa Sahwa, Lwanima, Kishiri, Igoma na maeneo mengine yanayofanana na hayo wanakwenda kupata maji safi. Na hii ndio tofauti ya mama yangu Angelina, yeye anafurahia mabomba na mimi nafurahia maji kule chini. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye maeneo fulani hivi. Kwa hiyo sina shaka kwamba mheshimiwa, mabomba yaende kwa salama kwa watu wa Ilemela, lakini watu wa Nyamagana jioni ya leo waanze kuona mabomba yanatiririka maji. Makofi mengi sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Na kwa ongezeko kubwa la watu ambalo lipo, kwa hesabu ndogo tu CPA Makala atafanya hesabu kwa sababu ni mhasibu. Ukiangalia watu 221,000, ukaangalia watu 1,109,000, kuna ongezeko la watu kwa asilimia 399.3, lakini chanzo ni kile kile. Ni wazi lazima kilio kingezidi kuwa kikubwa.
Toka afike hapa kazi yake anaifanya vizuri. Kwanza anafanya kazi vizuri na anafanya kazi ya public relation vizuri, na hicho sisi ndio tunachotaka. Wananchi hawa kipindi cha nyuma unakuta wanapata maelekezo kipindi hawana maandalizi yoyote, lakini kaimu mkurugenzi huyu mpaka leo anapeleka taarifa, anapeleka na elimu, alafu ndio anatekeleza. Hicho sisi ndio tunataka, na tunakuomba mkurugenzi usibadilike, wafikishie elimu au taarifa wananchi kabla hujafanya jambo. Unatupunguzia maswali sisi na unatupunguzia foleni ndani ya ofisi zetu kukupigia simu mara kwa mara.
Ambayo pia hapa kuna line mbili. Cha leo tunaanza na 45 utilization. Baadaye tena 45 itafika, itakuwa 90, kitalingana na kile cha Capri Point. Matarajio yetu ni kwamba ni kweli haitamaliza matatizo kwa 100%, lakini itapunguza kelele sana na huu mgao utaisha. Na leo tukishamaliza tutaanza kidogo, maji ni masafi sana, lakini kwa sababu bomba bado lina shida, mimi naomba tu wananchi wajue kwamba mwanzoni kwa siku moja mbili wataona kama maji yanatoka ambayo sio masafi, kwa sababu katikati ya bomba kuna madongo na nini, bado yanasukumwa, lakini baadaye siku mbili tatu maji yatakuwa mazuri sana.
Mtandao wa kilomita 16.8 mpaka Sawa na baadaye linaenda kuunganisha kwenye mfumo uliopo wa tenki la Igoma.
Naam, moja kwa moja sasa katika mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda katika mradi.
Nikiripoti kutoka katika mradi huu wa chanzo cha maji cha Butimba kilichopo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, naitwa Mabere Makubi, Tanzania Habari.